Amen. Hey, this is the first time we found out that Jesus was hungry.
Na hii ndio siku ya kwanza tunaona Yesu alikuwa na njaa.
He was hungry.
Alikuwa na njaa.
He saw a tree
Akaona mti,
and saw the leaves that they were green.
akaona majani yalikuwa ya kijani kabisa.
In other words, it was the season for that tree
Ulikuwa ni muhula wa ule mti wa kuzaa matunda.
to give fruit. But when he come closer, there was no fruit.
Lakini aliposogea karibu, kulikuwa hakuna matunda pale.
And the Bible says the word that he spoke,
Na Biblia inasema kwamba neno alilolizungumza
even the root of the tree felt it.
hata ruzuzi za mti ukasikia, hata mizizi ya ule mti ukasikia.
So now in 2026, we don't have fig tree.
Sasa 2026 hatuna ule mti mtende,
But you are a live fig tree.
lakini wewe ni mti ulioishi.
When God sees you in the city of Cape Town,
Wakati Mungu anakuona katika Cape Town, anakuona mahali unatumika na hautoi cha kumi, anakuwa na hasira.
sees you where you are working, and you don't tithe, he becomes angry. That when I see you in heaven, I see that it is the time for you and a time for my church to eat the fruit of your tree.
Wakati ninakuona mbinguni, ninaona kwamba ni muda wako na ni muda wa kanisa lako kula matunda yaliyotoka kwenye mti.
When he sees you that you are not giving anything, that you don't have fruit, he cuts the source of your tree.
Wakati anaona wewe hautoi chochote, kwamba hauna matunda, kwa hivyo anakata shina ya ule mti.
That's why we have believers who are poor.
Ndio maana tuna waaminifu ambao ni wamaskini.
You were not born to be poor.
Haukuzaliwa uwe maskini.
You can't be a believer and still be poor.
Hauwezi kuwa mwaminifu na bado ubakie maskini.
The Bible says, even though he was rich, but he was made lower.
Biblia inasema hata kama alikuwa tajiri, lakini yeye alishushwa, alifanywa kuwa maskini kwa sababu sisi tupate kupokea.
He was made poor for us to have it. This God that I am talking about is in charge of gold, is in charge of money.
Huyu Mungu ambaye ninazungumzia, yeye anasimamia hata gold, anasimamia pesa.
Amen. If you claim that you are born again, you are a believer, the spirit of giving must flow in you.
Kama wewe unasema umezaliwa upya, wewe umeokoka, sasa ile roho ya kutoa, amen, lazima itembee ndani yako.
Let me repeat this.
Acha nirudie tena.
If you claim to be a believer, the spirit of giving must flow in your belly.
Kama wewe unasema uko mwaminifu, ile roho ya kutoa lazima itiririke ndani yako.
You can't be a believer and lack the capacity to give.
Hauwezi kuwa mwaminio kisha ushindwe kutoa.
Not only giving money, the clothes that you are wearing, the food that you have, you are to give.
Na sio tu kutoa pesa, nguo ambazo unavaa, chakula ambacho uko nacho, unapaswa kutoa.
The time that you have, you are required to give it.
Muda ambao uko nao, haleluya, unapaswa kuitoa. Amen.
So don't tell me that you are a believer and you don't have the capacity to give.
Kwa hiyo usiseme kwamba wewe ni mtu ambaye anaamini na hauna uwezo wa kutoa.
When the church asks you for that 2 days for fasting, it is the time for you to give the church that 2 days for fasting.
Wakati kanisa linaomba msaada, ndio wakati wako wewe sasa kutoa sasa zile siku mbili za mafungo kanisa imeomba. Amen.
In the church, we were praying for those who are paying tithe.
Kwenye kanisa tulikuwa tunaombea wale ambao walitoa chakula, wakawaita
We called them. We acknowledged them
na tukawashukuru na tukasema haya maneno:
and said this word. In a global crisis,
katika ukame wa ulimwengu unabakia fidel, mwaminifu.
you remain faithful. May the God of peace protect you.
Mungu wa amani akulinde. Amen. Amen.
You know, we always pray for prosperity.
Unajua mara mingi tunaomba juu ya maendeleo.
Prosperity doesn't depend on your money.
Maendeleo haitegemei pesa zako,
It depends on the covenant.
inategemea na agano.
What is the covenant? Give and it shall be given unto you.
Inasema toa na wewe utapokea.
When you go to the Muslim community,
Ukienda katika community ya Waislamu,
they always feed the black people.
lazima wao walishe watu weusi.
Every time when they feed the black people, they prosper.
Kila wakati ambapo wanalisha watu weusi wanaendelea mbele,
Because the blessing doesn't lie upon the money that you have,
kwa sababu baraka haitegemei pesa ambazo uko nazo, lakini inategemea ile principle.
but lies in the principle. Now we as believers, we think that praying and fasting about finances, doors will be open.
Sasa sisi tulioamini tunafikiria kwamba kufunga na kuomba juu ya pesa ndio mlango itafunguka.
Prayer can't Desires of your heart.
Ile hoja au haja ya moyo wako.
We don't preach because we are poor.
Hatuhubiri kwa sababu tuko maskini
And we don't depend upon that seed.
na hatutegemei hiyo mbegu yako.
Even if you don't give, God will still bless us.
Hata kama hautoi, bado Mungu atatubariki. Amen.
Yeah.
Ndio
You know, I always tell them in the church that even if devil calls you
huwa ninawaambia kanisani, hata kama shetani angekufanya usitoe kanisani, bado nitaendelea mbele, kwa sababu ninajua mizizi yangu kwamba pesa zangu haitoki kwako, inatoka kwa Mungu.
to not to give in the church, I will still prosper. Because I know my root. That my money does not come to you. It comes from God. You remember the story when they were about to pay the tax from the church.
Unakumbuka wakati mmoja tuliposha kulipa tax, alimchagua,
He told them that go and go to the sea,
alisema nendeni kwenye bahari, nende kwenye bahari, ile samaki ya kwanza ambayo utakamata, sikiliza, fungua kinywa chake,
go to the river. The first fish that you are going to catch, listen, open its mouth. It has what you need.
iko na kile kitu ambacho unatafuta.
So when you close your mouth, God will touch someone.
Kwa wakati unafunga kinywa chako, kisha sauti yake atagusa mtu,
I will open that person and I will take what is needed.
nitafungua yule mtu na nitachukua kile ambacho kinahitajika.
Don't make a mistake that the ministry depends upon you, depends upon your business.
Kwa hiyo usifanye kosa kwamba huduma, amen, amen, kwamba huduma inakutegemea wewe wala biashara yako.
Even if you don't tithe, even if you don't give, this ministry will still prosper.
Hata kama hutoi cha kumi, hata kama hautoi, huduma hii bado itasonga mbele.
I have noticed that when you are a preacher, the congregation will tend to tell you what to preach on.
Na nimegundua wakati wewe ni mhubiri kwamba watu watakuwa na ile tabia ya kukuambia kitu ambacho utahubiri.
The more you preach about the things they don't like, they hold their offering.
Zaidi unavyohubiri vitu ambavyo hawataki, wanashikilia sadaka yao, hawatoi.
When you tell them, stop sinning, stop messing around, they will switch off their finances.
Ukiwaambia acheni kufanya dhambi, acheni kucheza cheza ovyo, wanafunga mikono yao juu ya sadaka.
We don't care.
Hatujali,
We will still preach God news.
bado tutahubiri habari njema.
I went to another church in Eastern Cape.
Kuna kanisa ambayo nilienda kule Eastern Cape,
The church leaders were disciplining another woman in the church
na viongozi walikuwa wanampatia nidhamu mwanamke mmoja kanisani kwa sababu alikuwa amepata talaka.
because she was divorced. And I asked the church leaders,
Nikawauliza wale viongozi,
because now you are disciplining this woman,
sasa huyu mwanamke mnampatia punition,
why do you receive offering?
kwa nini mnapokea sadaka yake?
Why do you receive tithing from the person you are disciplining?
Kwa nini mnapokea cha kumi kwa huyu huyu mtu ambaye mnapatia punition?
If you preach Jesus Christ and it happened that you are disciplining a member in the church,
Kama unahubiri Yesu Kristo na inatokea kwamba unapatia mtu punition, lazima umpinie hata na ofrande yake.
discipline also his offering. Why are you choosing what to discipline?
Kwa nini unachagua kila ambacho utapinia?
Because what they were doing to this woman, it made me angry.
Kwa sababu kila ambacho walikuwa wanafanya kwa huyu mwanamke,
We were having a holy communion in the church.
tulikuwa na meza ya Bwana kanisani.
When I saw this woman inside her heart, that she understood what is happening, I asked the woman, what is your problem?
Wakati niliona roho ya huyu mwanamke kwamba alielewa kilichoendelea, nikamuuliza yule mwanamke, tatizo yako ni nini?
She told me, I do want to participate.
Akaniambia,
I do want to engage myself.
mimi ninataka niwe mmoja wao, lakini kanisa wameniweka mbali.
But the church board has disciplined me. I said, oh my God, the church board need to come.
Nikasema, Mungu wangu, wanamemba wa kanisa lazima waje.
But if it's his child,
Lakini kama ni mtoto wake,
we are still preaching, we don't care.
bado tunahubiri.
But if it's his child that was caught in the act,
Kama ni mtoto wake ambaye aliitwa hapa duniani,
if it's his child that was caught in the act, the rules will be changed.
kama ni mtoto wake ambaye alishikwa katika lile tendo, watabadilisha sheria.